Kulingana na hadithi za kweli, watu wengi wa jamii za Kiafrika hawaangalii wala hawajali watoto wao wanaishi katika maisha gani, hasa wale yatima waliopoteza baba moja mama moja. Jamii imesababisha watoto kuishi katika mazingira ya tabu na ajabu sana, ambao wanafanya vitendo vya kikatili
Wewe
ili jamii inakuwa kama haioni. Sasa hiki inamhusu Nyoti na Malumasi.
ndio niishi na wewe, maana umenisumbua sasa. Wewe nakuchoma na sigara hii.
Naomba unipeleke shule kama watoto wenzangu na mimi nisomage.
Hivi kitendo kipumbavu nini wewe? Yaani mimi ulivyo mimi nikupeleke shule? Sina mambo mengine ya kufanya mimi.
Nakukataza pombe lakini usikii.
Nasema kwa nini umemwaga pombe yangu?
Sio amemnywisha mtoto pombe eh? Tupo kwenye hali ngumu kama hii, hali mbovu ya kiafya, wewe washinda pombe kweli?
Hivi vitu vingine je, mmefanya mtoto nyinyi.